Mungu wetu, mfalme wa falme, Bwana wa majeshi mtakatifu, tunakuinua mwaminifu na kukubariki. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Tunakupenda Bwana, tunasema ndio kwako. Hatuna mwingine tunayempenda zaidi yako Jehova. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni mtakatifu ambao umesema iweni watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Nasi mwaminifu tunakuomba kupitia jina lako, uwe pamoja nasi, tufanye mambo yote kwa utakatifu wako. Jina lako mwaminifu uwe pamoja nasi katikati ya kipindi hiki na katikati ya somo hili ambalo Baba umelikusudia katikati ya Tunduma FM na Ebeneza TV. Na kuhitaji Roho Mtakatifu utusaidie katika jina la Yesu. Na kataa kila mitandao ya adui Baba, haina nafasi. Na alika uwepo wako Baba, utawale na kumiliki wote ambao Baba wanasikiliza redio. Baba uwahudumie sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umewakusudia katikati ya redio Tunduma FM kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila adui ambaye Baba anapita kwenye fikra zao, Baba ninavunja na kuteketeza na kuachilia uwepo wako Baba, na kuachilia usikivu wako Baba kwa kila mmoja mmoja. Endelea Baba kuwahudumia walio wagonjwa, walio wadhaifu Baba, walio na namna ambavyo Baba hawaelewi kwa kwenda, lakini kwenye kusikiliza kwenye matokeo haya waone Baba wakijibiwa maombi yao kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote. Baba ninajidhiri kwako. Asante mwaminifu, wewe tunayekupenda, kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu.
Amen.
Kwa hiyo karibu kwenye kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo ni huduma tano na karama zake ndani ya kanisa. Huduma tano na karama zake ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kujua namna ambavyo ilivyo, na mimi ni mwalimu, nataka uelewe kile ambacho Roho Mtakatifu ananipa kukufundisha Ebeneza TV, lakini pia kwenye Tunduma FM. Raha yangu ni kuona ukivuka kutoka hatua hadi kwenda hatua nyingine. Mtu mwingine anavyosema mimi ni mwalimu, navyosema mimi ni mwalimu ni kwamba katika mtu yeyote ambaye akiokoka kuna mambo matano yanayotokea. Ndiyo haya ambayo tunahitaji kujifunza. Kuna huduma ambazo tano ambazo zinakaa kwa mtu yeyote ambaye ameokoka, na hazikai zote. Ni kwamba kati ya moja inatokea, hiyo ndiyo itakayokuwa kipaumbele kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ikitokea hiyo inakuwa kipaumbele kwako, ndiyo ambayo mafuta yako mbinguni wanakuwa wamekumiminia mafuta, na ndiyo maana tutaenda ili ujue namna ambavyo unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya huduma tano. Mwingine ukimuuliza huduma haelewi, mwingine anajua kuimba ni huduma. Si kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anajua kuponya ni huduma. Si kweli. Mwingine anajua labda saa nyingine na maana kuomba ni huduma. Si kweli. Huduma nataka nikupanulie ili ujue namna ambavyo ilivyo huduma tano kwa mwana wa Mungu. Huduma tano, lakini pia na karama. Lakini nataka ni target kwenye huduma ili uweze kujua maana yake nini juu ya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukifungua Waefeso 4 ule mstari wa 11 na 12. Waefeso 4 ule mstari wa 11 na 12. Neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kujua sana juu ya Waefeso 4 ule mstari wa 11 na 12. Kwenye mtiririko wa Mungu jinsi ambavyo ilivyo, mwingine hawezi kuelewa sana kwa jinsi ambavyo unahitaji kufahamu na kujua maana yake nini juu ya huduma. Huduma ukishaokoka ni kwamba Mungu anaachilia huduma moja. Kama atakupa wewe utakuwa mchungaji, na maana ataachilia huduma ya kichungaji kwako, ni huduma. Kama utakuwa ni mwinjilisti pale ulivyookoka, ina maana atakuwekea habari ya uinjilisti, ina maana utakaa hapo kwenye uinjilisti. Alafu kama utakuwa ni mwalimu, ina maana atakukalisha penye ualimu hapo. Kama utakuwa ni nabii, ina maana utakaa penye unabii. Kama utakuwa mtume, ina maana utakaa kwenye utume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye huduma hizo tano unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya hizo huduma. Na ndio maana anasema wengine wakawa manabii, wengine wainjilisti, wengine. Kwa nini? Kwa sababu huduma ndiyo inayozaa kitu chochote ambacho kinaitwa karama. Huduma ina maana hakuna kitu ambacho kinajishika kwenye huduma. Kimetoka kwenye huduma ndicho kinaenda kwenye karama. Kwa hiyo unaweza ukawa labda ni mwabudishaji mzuri, ni kwamba hiyo ni karama ya kuabudisha, ni karama ambayo ni ya Mungu, lakini huwezi ukailinganisha na huduma. Huduma saa nyingine ambayo iko kwako. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho unahitaji watu kujua ni maana yake nini juu ya huduma. Mwingine anaweza kuwa haelewi vizuri. Iko hivi, Mungu anavyoachilia huduma ya uinjilisti, ya mwinjilisti, ni kwamba ndani yako anaachilia mafuta ya uinjilisti. Kwa hiyo akishaachilia mafuta ya uinjilisti, ndio maana unapewa maiki, unaenda viwanjani, wanakuandalia mkutano, na saa nyingine umejiandalia mwenyewe, lakini ni kwenye huduma ya mwinjilisti. Kwa nini? Kwa sababu mwinjilisti kazi yake atafoka, atahubiri namna ambavyo atafoka kwa ukali sana, namna ambavyo ilivyo kulingana na jinsi ambavyo Mungu ameachilia huduma ya uinjilisti ndani yake. Lakini unacheki namna ambavyo ilivyo, mwingine hawezi kuelewa. Ni kwamba Mungu ukishaokoka akaweka huduma ya kwake, ni kwamba ndani yake inaanza kuchapua, inaanza kukua. Inavyokuwa ndio inapasua hizo karama unakuta za uponyaji, karama saa nyingine za uimbaji, hizo ni karama. Saa nyingine karama za uombaji, muombaji, ina maana ni karama, lakini sio huduma. Kwa hiyo watu ni wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo namna ambavyo wewe kama umepewa umekuwa mwinjilisti, ni kwamba kwa sababu kazi ya mwinjilisti ni kwamba ni kulihubiri Injili ili watu waweze kuokoka, ili waende mbinguni, waanze kuishi maisha matakatifu. Ndiyo kazi ya mwinjilisti. Lakini pia unahitaji kufahamu, kwa hiyo ndani ya uinjilisti ni kwamba Mungu anaachilia mafuta yake kwako, ambayo hayo mafuta yanakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata kulingana kwenye ofisi ya kiinjilisti. Ni kwamba mbinguni kuna ofisi tano ambazo ni za huduma kwenye mwili wa Kristo. Ndiyo maana ukicheki 5 mstari wa 12 nasema ili kukamilisha mwili wa Kristo. Mwingine haelewi, anasema mtumishi ikoje? Yaani kwamba kwenye huduma tano hakuna huduma ambayo Mungu mbinguni amesema hii ni kubwa kuliko nyingine. Hakuna na haipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana amesema ili kwenda kukamilisha kitu cha Mungu, kukamilisha mwili wa Kristo. Ndivyo inavyoeleza Waefeso 4:12. Waefeso 4:12 inasema ni habari ya kukamilisha mwili wa Kristo ili uweze kujengwa.
ili uweze kuwa imara. Kwa hiyo ndani yako ni kwamba unakuwa imara kulingana na matokeo ya mafuta yako, kulingana na matokeo ya wapi Mungu wakati umeokoka wewe ni nani. Kwa hiyo kama huwezi kujua, ina maana unakuta kuna huduma ya unabii. Huduma ya unabii ni kwamba ndani yake inaachiliwa mafuta ambayo ya kinabii, ambayo wala vyovyote ambavyo vitakavyokuwa nabii hatajali kuna shida gani, hatajali huku nakoenda kusema kuna hatari gani, hatajali wewe ni nani, hatajali wewe ni tajiri, hatajali wewe ni rais labda wa South Africa, wewe ni rais labda wa wapi. Nabii hatajali wewe ni mkuu wa mkoa, hatajali wewe ni rais wa Uganda, hatajali, lazima afikishe. Ndio huduma ya unabii, lazima afikishe. Kwa hiyo hata kama namna ambavyo ulivyo, lakini huduma ya kinabii lazima ikaseme kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo huduma ya kinabii ina maana ni huduma ambayo ndani yake imebeba sauti ya Mungu. Ndiyo, ni huduma na yenyewe iko hivyo hivyo, ni huduma ambayo iko hivyo hivyo na yenyewe ndivyo inavyo operate katika ulimwengu wa roho, na Mungu anaachilia mafuta yake. Na ndio maana manabii unacheki, wanasema nabii mkubwa kwenye Biblia, wanasema nabii mdogo. Ni kwamba kuna matokeo ambayo akiwa nabii ni kwamba humuwezi lolote, wala hata kuficha kitu chochote. Atakwambia udhaifu wako, atakwambia lini, chunga sana namna ambavyo unahitaji kukaa kwenye uokovu. Huyo ni nabii. Atakwambia vile ambavyo kuna hatari mbele, atakwambia vile ambavyo kuna matokeo ambayo yatatokea ambayo ni mazuri kwako, alafu tegemea kuyapata. Hiyo kazi iko kwa nabii, iko kwenye ofisi ya unabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anakupambanulia vyovyote ambavyo atasema kulionya kanisa, atasema kuonya nchi, atasema ni nabii, atasema kuionya dunia. Kwa nini? Kwa sababu akisema ni kwamba kuna matokeo ambayo yatatokea, kwa sababu ni kazi ya nabii, ni kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anaweza kuwa haelewi, ni kwamba najaribu kusema vile ambavyo unahitaji kufahamu wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kwa hiyo ofisi hizi ni kwamba kila ofisi ina heshima yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unacheki huduma nyingine ya mtume, huduma ya kiutume. Ni kwamba ndani ya mtume Mungu ameachilia mtu namna ambavyo watume wanaenda kuihubiri Injili. Anaondoka, anaanza kukusanya kanisa, anakusanya kanisa, akikuta likikua, anamchukua mchungaji, anamwambia huko kanisa tayari, au wanachaguana pale. Ni kazi ya kitume. Ni kwamba naye ukimwambia vyovyote hata kuelewa, kwa sababu kazi ya mtume ni kukusanya sehemu ambapo anaona pana ukame, ni sehemu ambapo kuna ukame, ambapo hakuna neno la Mungu. Kwa hiyo mtume kazi yake atahakikisha neno la Mungu, atahakikisha kanisa linajengwa, hata kama hawezi kuambia kwa jinsi ambavyo anahitaji kuambia ukweli zaidi, hawezi kuambia ukweli zaidi, lakini atawaelekeza, maana hiyo ndiyo huduma yake. Kwa hiyo huduma ya mtume ni kwamba itafika, anafungua tu hapa, akikuta watu wamekusanyika, anawachia, anaacha, anamwachia mchungaji, anamuita mchungaji njoo kuchunga huku, anamuita nani, anaondoka tena sehemu nyingine. Unaweza ukaona akafanya hata labda zaidi ya 10, sehemu 10 amekusanya tu, anakusanya tu. Kazi yake nini? Hakai pale. Kazi ya mtume anaanza kutembea tembea kwenda kule ili kuihubiri Injili, na kwa maelekezo yake, na atakuelekeza kwa sababu ya vile ambavyo ni huduma ya kwake. Kwa hiyo huduma hiyo ni kwamba ni kazi yake. Kwa hiyo kuna mafuta ya Mungu ambaye anaachilia. Kwa hiyo mtu, nimesema, anavyookoka ni kwamba anapewa matokeo ya kile ambacho kinahitaji kukaa kwake. Kwa hiyo kikikaa kwake kinategemea namna ambavyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukikaa namna ambavyo huwezi kujitambua kwamba wewe ni nani, ni kwamba huwezi kufanya kazi, kwa sababu hakuna mtu aliyeokoka alafu hana huduma, hayupo. Uwe na uhakika ni mchungaji, ni nabii, au ni mwinjilisti, au ni mwalimu, au ni huduma tano ambazo zinazotembea kwa mtu. Kwa hiyo bila hivyo unahitaji kufahamu ndiyo kazi ya huyo mtume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tunakuja huduma nyingine, na Mungu hajasema kuna huduma hii ni ya kwanza au hii ni ya pili. Hiyo kwenye Biblia haipo. Ni kwamba yeye unaipata kwenye Waefeso 4 ule mstari wa 12. Anasema yeye kazi yake anataka kukamilisha mwili wa Kristo ili uweze kujengwa, ili uweze kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema ikoje? Kuna huduma nyingine ya kichungaji. Hiyo ni huduma. Hiyo ni huduma ya kichungaji. Ni huduma kwa sababu ndiyo niliyosoma kwenye Waefeso 4 ule mstari wa 11. Huduma ya kichungaji. Kazi ya mchungaji ni huduma, ni namna ambavyo anahitaji kulea watu, anahitaji kuwa na huruma na kundi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye neno la Mungu limejieleza wazi, inasema ni yupi mchungaji ambaye ataacha wanafunzi wale 99 alafu atafuata mmoja aliyepotea? Ndo kazi ya mchungaji. Haimaanishi kwamba kuwa mchungaji basi ni mkubwa kuliko mwinjilisti. Hiyo haipo kwenye Biblia. Haijalishi kwamba basi mchungaji basi labda ni mkubwa kuliko labda nabii, haipo kwenye Biblia. Ni kazi, kila mmoja ni ofisi yake ambayo anakaa kwenye matokeo ya kile ambacho anahitaji kutembea. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mchungaji ni kwamba kazi yake ni kulea kundi. Kwa hiyo na yeye ana mafuta yake ambayo Mungu ameachilia kwake ili aweze kulihurumia kundi, ili aweze kulilea, ili litembee kwenye matokeo ya kile ambacho ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa. Yaani kwa hivi, unajua kuna mtu mwingine anaweza kawa yeye labda ni mwinjilisti, alafu kwenye huduma ni mwinjilisti, lakini yeye ni mchungaji. Kwa hiyo ana cheo cha kuwa mchungaji, lakini huduma yake ni uinjilisti. Kwa hiyo utajishangaa, ina maana ambavyo akisema akilalua kwenye kundi, ambapo lile kundi linahitaji lichungwe na mchungaji. Kwa hiyo kicheo ni kwamba kicheo ni mchungaji, lakini kihuduma ni mwinjilisti. Kwa hiyo Mungu anaachilia mafuta ya kwake. Kwa hiyo lazima mchungaji aanze kufoka, kwa sababu ndani yake ni mwinjilisti kama ni mchungaji, lakini yeye amependa cheo cha kuwa mchungaji, lakini sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa vizuri. Yaani kwa hivi, hizi ni ofisi tano ambazo zimebeba uweza wa Mungu. Hizi ni ofisi tano ambazo hazina maelezo namna ambavyo unahitaji kwenda. Kwa hiyo ni kwamba ndani ya kichungaji, ina maana kazi yake ni kulihurumia kundi na kutembea namna ya kulichunga kundi, kwa sababu kundi lote hata kama kuna waumini labda 100,000, ina maana ni kwamba wanategemea hekima ya mchungaji atasema, hata kama namna ambavyo saa nyingine hasemi sawasawa, lakini atakayesema sawasawa ni mwinjilisti, lakini mchungaji atalihurumia kundi kwa sababu hapendi kwamba litawanyike hata moja, kwa sababu ndiyo huduma ya kichungaji. Kwa hiyo uwe na uhakika ambaye unakuta ni mchungaji alafu analalua na anapiga vyovyote ambavyo anataka, ni kwamba uwe na uhakika kicheo ni mchungaji, lakini kihuduma ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukijua hicho utafahamu namna ambavyo maana yake nini juu ya huduma tano. Kwa hiyo usipojua, ina maana itakutesa sana, kwa sababu inategemea wewe ulivyokoka, wewe ni nani kwenye huduma. Alafu unacheki huduma ya mwalimu. Huduma ya mwalimu.
Kazi ya mwalimu, ndiyo maana ninakwenda na kuelekeza. Kazi ya mwalimu ni kukuelekeza kwenye mifano, ni kukuelekeza vile ambavyo unahitaji kukua, maana ili ufundishwe uweze kukua, ili uweze kufundishwa, ili uweze kutembea namna ambavyo ya kumjua Mungu zaidi, ili uweze kumzalia Mungu matunda. Ndiyo kazi ya mwalimu. Mwingine anajua namna hii, ina maana mwalimu ikoje? Ni kwamba ni ofisi tano ambazo kila ofisi ina mbaraka wake, kila ofisi ina mbaraka wake, lakini katikati ya kanisa na katikati ya mazingira yote yanahitaji, na maana hizo huduma kwenye kanisa zote zifanye kazi, kwa sababu kama kuna moja haifanyi kazi, utajishangaa kuna matokeo ya kanisa ambalo haliwezi kwenda sawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna huduma saa nyingine zingine hazifanyi kazi. Lazima ziwepo huduma za ole, lazima ziwepo huduma za ole ambazo ni za kinabii. Ziweke tahadhari, zikuwekee kile ambacho Mungu anasema na kanisa, zikuwekee kile ambacho Mungu anatembea na kanisa. Kwa hiyo kazi ya mwalimu, ndio maana tunakufundisha, tunakupeleka kwenye maandiko, tunakufundisha ili ujue hizo huduma tano. Kwa hiyo zile karama ni kwamba zile karama na maana zinazaliwa kutoka kwenye huduma. Kwa hiyo kitu kilichojaa ambacho kinatakiwa kukaa kwa mtu ni kwamba huduma ndizo zinazozaa kuimba, huduma ndizo zinazozaa vitu vingine. Kwa hiyo kazi ya mwalimu ni kukupeleka kwenye maandiko. Kazi ya mwalimu ni kukufundisha. Ndiyo maana Yesu haitwa Rabi, kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu, yeye alikuwa ni kila kitu. Wengine walimuita ni nabii, wengine wakamuita huyu ni mwalimu, wakawa wanamuita wanafunzi Rabi, mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu kwa jinsi ambavyo alikuwa anakaa na darasa, analifundisha, alikuwa anafundisha kwa uzuri na utakatifu. Ndiyo maana unahitaji kufahamu maana yake nini nikikwambia mimi ni mwalimu. Ni kwamba nataka utoke hatua kwenda hatua nyingine kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukiona, ina maana ndani yenu hakuna mchungaji, wala hawezi kuleta mwalimu, wala hawezi kuleta mwinjilisti, wala kuna huduma tu moja ya kichungaji, wala saa nyingine ni mwinjilisti tu. Ina maana uwe na uhakika kuna kanisa litakuwa limekosa, kuna vyakula litakuwa limekosa, kwa litakuwa limekosa mazingira fulani, yana mazingira moja tu ya huduma moja, wakati huduma inahitaji kila huduma ifanye kazi ndani ya kanisa. Kwa hiyo bila kufanya kazi ni kwamba ndani yake ina maana kuna matokeo ambayo, kuna vitu ambavyo utavikosa, mtavikosa, utavikosa wewe ambaye ni muumini, wewe ambaye ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma Wakorinto wa kwanza 12 ule mstari wa 28. Wakorinto wa kwanza 12 ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, na wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama, kisha kuponya magonjwa, na kisha masaidiano, na kisha maongozi na aina ya lugha. Na ndo maana kwenye matokeo ya hizo huduma, ina maana ambazo zinazaa na uongozi, ambazo zinazaa na kuponya magonjwa, ambazo zinazaa na miujiza. Kabla ya hivyo vitu ni kwamba vinatokea kwa sababu haviwezi kutoka nje ya huduma hizo tano, lazima zitoke nje huduma tano. Kwa hiyo unakuta mwingine anajiuliza, sasa unaweza ukawa mwalimu, unaweza ukawa mchungaji, unaweza ukawa mwinjilisti, inawezekana, lakini kuna huduma ya kwako ambayo Mungu ndiye ambaye umekalia ofisini. Usijaribu kukalia huduma ambayo sio yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikalia huduma ambayo sio yako, ndiyo maana watu wengi hawajibiwi. Kwa nini? Kwa sababu umekaa kwenye huduma ambayo sio ya kwako. Umefikiri wewe labda ni mwinjilisti, alafu wewe unang'ang'ana kufundisha, itakukatalia kwa sababu utakuwa unafundisha, unawafokea, unafundisha. Kwa nini? Kwa sababu huduma yako ni ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue na ufahamu hivi vitu. Ukishafahamu ni kwamba ndani yake ndiyo inazaa uponyaji, ndani yake inazaa, hizo ni karama. Kwenye kuimba ni karama, lakini sio huduma. Kwa hiyo huduma ni tano ambazo zinahitaji, ndio kuu kwa uliye mwana wa Mungu. Hizo tano. Matendo 11 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Basi ikiwa kwa mwenye Mungu amewapa wao karama ile ile iliyotupa sisi uliomwamini, wewe uliyemwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niwezeje kumpinga Mungu? Kwa nini? Kwa sababu karama ambazo Mungu anakuwa ameachilia kwako. Kwa hiyo akiachilia kwako inategemea wewe unajitambua vipi. Ndiyo maana hawa wanasema mimi nipinge nini? Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo wa mbinguni, kwenye huduma na kwenye karama, ni kwamba ndani yako utafanya kitu ambacho kinakupa matokeo ya kile ambacho kina maelekezo kutoka ofisini. Mwingine hajielewi. Unaweza ukawa ni waziri wa ujenzi. Ukiwa waziri wa ujenzi, unaoneje ukaingia kwenye waziri wa maji, au waziri wa maji akaingia kwenye waziri wa TAMISEMI? Cheki ambavyo watakimbizana. Ndivyo ilivyo hizi huduma tano. Hizi karama ni kwamba ni kitu kingine, lakini huduma tano zinategemea zianze kuchipua na kuleta kile ambacho kimekusudiwa kwa mtu. Ndio maana wa ujenzi ataeleza vya habari ya ujenzi, lakini pia wa maji ataeleza habari ya maji, jinsi ambavyo amepewa na rais. Lakini pia waziri saa nyingine waziri wa maji, ina maana hawezi kuingia kwenye waziri wa TAMISEMI. Ndivyo ilivyo kwenye huduma. Kwa hiyo ukigundua akiingia huko hatakuwa na majibu, hatakuwa na connection ile ambayo amepewa na rais. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake inategemea Mungu. Unavyouliza anakuambia wewe ni nani? Unasema wewe, mimi ni mwinjilisti. Kwa hiyo atakuletea kitu cha uinjilisti ambacho utasema kwa sauti na wala sauti haitakwama. Kwa nini? Kwa sababu umekaa kwenye eneo la kwako ambalo umekaa kwenye kiti cha kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Petro wa kwanza 4 ule mstari wa 10, Petro wa kwanza 4 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itumikieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema kwa neema mbalimbali za Mungu. Kwa hiyo ukipewa ni kwamba ni neema ambayo unahitaji kutumikia kile ambacho Mungu amekupa, kwa sababu ndani yako haitegemei kwamba wewe ukoje, lakini inategemea neema ambayo Mungu ameweka kulingana kwenye nafasi, kulingana kwenye huduma yako ambayo inatembea. Mwingine anasema, mwingine hana mamlaka yote. Hiyo huduma ina maana inakupa matokeo. Ndio maana yoyote aliyokoka ana uwezo wa kukemea mapepo yakaondoka. Kwa nini? Kwa sababu hiyo uweza ina maana upo, lakini unavoanza kukemea ni kwamba kinachofanya kazi ni kwamba ile ni karama, ndivyo ilivyoandikwa, ndivyo ilivyoandikwa sawa sawa na jinsi ambavyo nimekusomea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kufahamu na kujua zaidi na zaidi namna ambavyo unahitaji kuenenda na kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo unavotaka kuuliza maswali na kujifunza, 0753 697 281, 0753 697 281. Mwaminifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Sante kwa ajili ya saa hii Bwana. Sante kwa ajili ya ratiba hii ambayo umeachilia kwa usiku wa leo. Ninakutukuza Jehova, niko ambaye niko, Bwana wa majeshi. Asante Jehova kwa ajili ya Tunduma FM. Asante mwaminifu kwa ajili ya wasikilizaji wangu. Baba, wape kujua ili waweze kupata Wako ambao umeachilia ndani ya huduma ambayo Baba umeachilia kwake. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wape Baba kukaa kwenye nafasi ya kila mmoja mmoja sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umempa kukaa. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Navunja na kuharibu nguvu za giza ambazo Baba zinaharibu katikati ya connection juu ya huduma za wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Naarika moto na kuharibu nguvu za giza hazisipate nafasi, mtu aeleweke kwenye huduma yake, maana ni ofisi kamili ambayo ndani yake ina portion, ambayo ndani yake ina upako wa kwako kutoka ikulu yako ya mbinguni. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Baba, nalikabidhi kanisa hili mikononi mwako, nakabidhi wasikilizaji wangu mikononi mwako Baba, wakapate kuelewa na kutii maandiko sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umejithibitisha kwa usiku wa leo. Na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa na matukuzo. Wengine ni wagonjwa Baba, achilia uponyaji ndani yao Baba, wapokee uponyaji kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine Baba wanahitaji kuokoka Baba, wape neema yako, wape neema yako, wape neema yako, wakujue, wakujue wewe Bwana kwamba ni Bwana, ni Bwana wa mabwana, wakujue Bwana wa majeshi ambaye hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Mwaminifu, nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Baba, nikiomba na kuamini yote haya na waachilia mikononi mwako wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Mungu akubariki sana Mwalimu Yeremia Mwaigaga kwa ujumbe mzuri usiku wa leo.
Amen.